Ethiopia kwenye dimba la Malti. Kwanza mchezo kiujumla utakuwaje? Maanake wametupeleka kule DR Congo ambapo tulitoka mara ya kwanza tulipoteza dhidi ya DR Congo. Kwenye ule ule uwanja tena tunarudi kujiuliza dhidi ya Ethiopia.
Of course kwanza ni uhakika kwa sababu rekodi yangu ni huwa nikisafiri na national team huwa inajieleza yenyewe. Yes, basically nikisafiri na timu ushindi huwa ni lazima. Umeelewa? Of course hata hivi watu wamepambana ili nisafiri. So umeelewa? Yaani watu wamepambana bwana, iwavyo iwavyo bwana mzee wa Jambia unatakiwa usafiri. So umeelewa? Kwa hiyo nina kismati.
Timu ya taifa.
Nina kismati na timu ya taifa. Unajua mimi duniani nazipenda timu mbili tu kwa moyo wangu wote. Mtu akikutajia timu nyingine kwamba hii ni timu ya mzee wa Jambia, huyo ni muongo. Ya kwanza ni Taifa Stars, ya pili ni Arsenal. Timu mbili duniani ambazo nazipenda. Mtu mwingine akisema kuhusiana na timu nyingine, huyo ni muongo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hiko cha kwanza. Lakini of course cha pili, tunaenda kwenye mechi mbili za mwisho ambazo ni fainali. Si ndio? Mechi mbili ambazo ni fainali. Mechi mbili ambazo tukishinda hatuna haja ya kumwangalia mtu mwingine yeyote anafanya nini. Si ndio? Tunajiangalia sisi wenyewe. Yaani kwenye mechi hizi yale mambo ya mpira sio na matokeo matatu hayapo. Kwenye mechi hizi mbili kwetu sisi mpira una matokeo, una tokeo hili, tunatakiwa kwenda na kupata matokeo ya ushindi. Tukampiga Ethiopia, then turudi nyumbani tuwapige Guinea, tuenzetu Morocco. So umeelewa? Confidence ninayo, nimekiona kikosi, nimemwona Simon hapo. Kwa namna alivyokuwa ananitazama, anavyozungumza, kila mtu yuko na confidence kwamba tunakwenda Morocco. Yeah.
Pengine maingizo kama Kapombe na Msuva yaenda kuongeza nini kwenye kikosi cha timu yetu ya taifa?
Yeah, squad ni nzito. Kuna uzoefu wa kutosha. Msuva na national team nafikiri ni wanasema ni pande mbili za shilingi. Unajua kuna wachezaji wa national team. Yaani kuna mchezaji ambaye unaweza kukuta labda kwenye club, si ndio? Inawezekana asiwe anafanya vizuri, lakini when it comes kwenye national team, huyo mchezaji ana kismati na timu ya taifa ya Tanzania, si ndio? Na huyo tunamzungumzia Simon Msuva. Ba Shomari of course uzoefu wake, ameshakuwa pale kwa muda mrefu kwenye national team, lakini pia kwenye current performance, Kapombe kile ambacho anafanya pale Simba na Mwalimu Fadlu najua ni kama Kapombe amezaliwa upya. Fadlu amemrejesha tena Shomari Kapombe ule wa miaka 10 iliyopita, umeelewa? Kwa hiyo yupo kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Lakini pia usisahau kuna additional ya Novatus Miroshi ambaye tulimkosa kwenye mechi iliyopita na yeye anarejea. Unaweza kuona kwenye mechi ya DR Congo kuna touch fulani pale katikati tulikuwa tunazikosa kutoka kwa Miroshi, anarejea kwenye timu. Kwa hiyo tuna kila mtu akiwa yuko kwenye kiwango kizuri sana kwa ajili ya kuipigania timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri, tuko vizuri.
In tactically ni wapi sehemu tuwe bora zaidi ili tuweze kuwa dominate Ethiopia?
No, mechi hizi ni aina ya mechi ambazo wala huhitajiwi kucheza vizuri sana, si ndio? Lengo kuu ni kuweka mpira wavuni, si ndio? Kwa hiyo tactically, sijui vitu gani, sijui vitu gani, we have to be strong kwenye maboksi yote mawili, boksi letu la kujilinda, lakini pia boksi lao la kujilinda, si ndio? Kwa maana ni boksi la sisi kushambulia. Tunapaswa kuwa imara kwenye hizo boksi zote mbili. Ikiwa ni hivyo, nafikiri hakuna chochote ambacho kinaweza kutuzuia kuqualify kwenda Morocco.
20
Ni tahadhari ya namna gani hasa ambayo kikosi cha timu ya taifa inabidi iende nayo kuhakikisha Ethiopia aweze kupata angalau goli la mapema ambalo linaweza likainyongonyesha Taifa Stars?
Of course ni kuwapa heshima kwa sababu unajua kwanza Ethiopia ukiangalia kwenye records nafikiri mechi 8 hatujawafunga, si ndio? Lakini historia haina cha kufanya mbele ya ukweli. Yaani historia huwa ni historia tu, si ndio? Ukweli ambao uko mbele Lazima tupate matokeo ya ushindi mbele ya Ethiopia. Timu ambayo tunashindana nayo kwa maana ya Guinea amepata matokeo home and away. Yaani yuko nafasi ya pili pale kwa sababu kampiga Ethiopia home and away. Sisi kwa bahati mbaya mechi ya kwanza hapa na Ethiopia hatukuweza kushinda. Si ndio? Kwa hiyo hakuna maelezo yoyote ambayo unaweza ukayazungumza au ukayaeleza. Tunapaswa kwenda kupata matokeo ya ushindi. Si ndio? Kwa sababu ndo kitu pekee yake ambacho kitatufanya tuweze kuqualify kushinda mechi ya hii ya Ethiopia, lakini pia mechi ya Guinea.
Unadhani hii haitoi pressure yoyote kwa wachezaji kwa sababu kila Mtanzania anaangalia matokeo haya kwenye michezo hii miwili, anaangalia matokeo ya ushindi tu. Unafikiri hii haitoi pressure yoyote kwa wachezaji wa kuondoka mchezoni?
Pressure ni mkate na siagi wa mchezo wa mpira wa miguu. Nafikiri kama mchezaji unashindwa kuhandle pressure, nafikiri huu ni mchezo ambao utakushinda. Na tunaweza tukakwambia ukacheze michezo mingine ambayo haina pressure. Ipo. Kuna michezo haina pressure, si ndio? Yes, lakini ninachokiamini of course pressure ipo. Si ndio? Automatically pressure ipo kwa sababu ya mahitajio ambayo yako mbele kwenye hizi mechi mbili. Lakini ndio maana pale mwanzo nika mention kuhusiana na uzoefu. Uzoefu maana yake ni kwamba tunao wachezaji wengi ambao wameshaishi na wameshakuwa kwenye nyakati kama hizi. Umeelewa? Kwa hiyo kwao itakuwa sio kitu kipya. Umeelewa? Kwa hiyo tuna timu ambayo inaangalau kila kitu. Kuna uzoefu, kuna vijana ambao wako kwenye current performance. Kwa nafikiri tunayo kila silaha ya kutufanya tuweze kuqualify kwenye hizi mechi mbili.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.